Ushairi, mashairi ni moja ya mambo ambayo lazima yathaminiwe sana ya kuboresha Kiswahili. Leo ningependa kusoma shairi lenye beti tatu lililoandikwa na Charles Mloka. Linaitwa Usione Ukadhani, katika diwani ya Mloka iliyochapishwa na Mkuki na Nyota mwaka 2002. Twende kazini. Sione ndege kuruka ukadhani ana nyumba. Sione mbwa kubweka ukahisi anagomba. Sione kuku kuwika ukafikiri aimba. Sione nguo kunuka ukadhania mtumba. Sione kuwa na paka ukahisi una simba. Kila unachotazama usione ukadhani. Sione jicho kuona ukadhani la tazama. Sione mbuzi kunona ukafikiri mzima. Sione mtu kunena ukamuhisi ni mwema. Sione kile cha jana ukafikiri cha nyuma. Sione panapotuna ukadhani pamesoma. Kila unachotazama usione ukadhani. Sione mtu kuchuma ukafikiri kuiba. Sione watu kulima ukadhani wanashiba. Sione penye huruma ukahisi pana tiba. Sione pepo kuvuma ukafikiri dhoruba. Sione panapochoma ukadhani pana mwiba. Kila unachotazama usione ukadhani. Ustadhi Mloka ni mtu ambaye anatakiwa kusomwa sana. Kila mwananchi anataka kuboresha Kiswahili chako, hasa waandishi, wanafunzi, watu wazima. Siku hizi Kiswahili kinadidimia sana. Tunashauri kusoma mashairi. Hili liliandikwa mwaka 1983, lakini ni kama limeandikwa leo asubuhi. Nusu saa iliyopita. Asante.